Hii ni simulizi ya marafiki wawili ambao wanapendana sana. Urafiki wao ni wa muda mrefu mno, tangu wakiwa watoto hadi utu uzima. Wamesoma pamoja kuanzia shule msingi, sekondari, chuo, kisha wakaenda jeshini pamoja. Lakini pia kama haitoshi, wakahamia kwenye mji mmoja kuishi. Kwenye urafiki wao wanagombana sana, lakini ugomvi wao unaisha wakati wa kula tu. Kifupi, urafiki wao umeshibana mno. Filamu inaitwa Best Friend, mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Chinwe kwa sasa ameolewa, yupo kwenye ndoa kwa miaka 3, lakini urafiki wake na Remi bado haujaisha hata kidogo. Remi leo kampa taarifa Chinwe kuwa ana safari ya kwenda Zanzibar kula bata. Chinwe akashangaa, anaenda na nani huyu? Remi akasema atakuja kuongea naye baadaye. Sasa siku iliyofuata Remi akaja nyumbani kwa Chinwe, akasema anaenda Zanzibar kula bata na Chike. Remi na Chike wana miezi 6 tu tangu wafahamiane hawa wawili, lakini Chinwe hayajui ya mahusiano, yani hajawahi kuambiwa chochote kile na Remi. Chinwe akauliza, huyu ndo mwenyewe? Ndiyo, nitakuonyesha picha yake, hebu niione basi, anafananaje? Chinwe alipoitazama ile picha akaipenda kinoma. Rafiki yangu anaenda kuolewa sasa. Remi akaanza kumpima, akahisi anaumwa huyu au kuna kitu kavuta. Chinwe na Remi wakaanza kuongea kwenye simu, wanatumia muda mrefu sana, kitu ambacho Nathan hakipendi hata kidogo. Naona umeolewa na huyo msichana, kwa nini unasema hivyo? Wewe chukua vitu vyako kaishi naye tu, lakini nakupa muda, hebu futa mdomo wako. Chinwe akafuta. Afadhali umejua unadanganya. Chinwe ikabidi aache simu yake pale na nini, akaenda kukaa na mpenzi wake aise, maana akianzaga kuongea tu na Remi hampi muda kabisa Nathan. Sasa kuna chakula Chinwe hawezi kukipika, kwa hiyo Remi akawa anamsaidia kumpa maelekezo kwa njia ya video call. Kwa sasa Remi yuko Zanzibar kwa ajili ya mapumziko na mpenzi wake na nini, kwa hiyo akamwomba kama vipi ampigie baadaye, kwa sasa kuna kitu anataka akifanye. Basi wana vibe kishenzi hao watu wawili. Chinwe akawa amekubali, kwa hiyo atamalizia kupika mwenyewe, japokuwa hajui, lakini atafuata maelekezo ambayo ametumiwa WhatsApp. Baada ya wiki 2 kupita, Chinwe akampigia sana simu Remi lakini hampati, ana wasiwasi kishenzi aisee. Nathan akasema pengine ana enjoy huko. Chinwe akasema alipaswa kuwa amerudi siku 3 zilizopita, lakini hadi sasa hivi hajafika. Vipi kama ameongeza siku? Atakutafuta. Haunielewi, hayupo kwenye social media, hapokei simu wala hanipigii, nahisi vibaya. Nathan akamtuliza mke wake hapa, akasema wampe siku moja tu, wasiposikia chochote wataanza kumtafuta. Sasa Chinwe akaja kumtafuta Remi nyumbani kwake, maana huu ukimya sio wa kawaida kabisa, lakini kwa bahati mbaya hakumkuta pia. Sasa swali ni kwamba atakuwa wapi Remi? Alipofika nyumbani ikabidi ampigie simu mdogo wake, akamuulizia kama anajua wapi alipo dada yake, lakini naye akasema hajui aisee. Akamwambia aende akatazame kwenye ndege aliyopanda, labda atakuwa amerudi. Kweli bana, Chinwe akamwambia Nathan kuwa amfuatilie kwenye ndege aliyokuwa amepanda, pengine atakuwa amerudi. Mchizi akampigia mshikaji wake Chika ambaye anafanya kazi kwenye uwanja wa ndege. Baada ya muda Chinwe akaja kuuliza kama majibu ametumiwa, akaambiwa bado hajapewa hadi hivi sasa. Chinwe ikabidi afanye maamuzi mwenyewe ya kwenda uwanja wa ndege kufuatilia aisee. Nathan akamkatalia. Pale pale ikaingia message kwa Nathan. Chika akasema Remi ameingia nchini siku 2 zilizopita. He, kama yupo hapa atakuwa wapi? Kwa nini apokee simu wala ajibu message? Chinwe ikabidi aende kumtafuta rafiki yake. Chinwe anahisi pengine mwanaume aliyekuwa naye ana imani za kishirikina au anachukua viungo vya binadamu, pengine na rafiki yake amechukuliwa viungo vyake. Nathan akaomba sana wavumilie hata siku moja tu, wasipopata taarifa yake basi waende polisi kuripoti. Chinwe hakutaka kabisa kusubiri aise, akaondoka. Ila amefungua mlango wake tu akamwona Remi amechoka vibaya mno. He, macho yanamtoka aise. Ikabidi ampe msaada hapa. Sasa yule mwanaume aliyeenda naye Zanzibar alikuwa tapeli wa kutupwa, alimtapeli pesa zake zote. Sasa mchizi alipofika Zanzibar akajifanya akaunti yake na shida, kwa hiyo wakaanza kutumia pesa ya Remi. Unaweza vipi kumpa pini yako ya benki mtu ambaye humjui vizuri? Ningefanyaje? Tulikuwa Zanzibar, ni mbali, ikabidi tu nifanye hivyo. Sasa walipofika Nigeria wakaenda kukaa kwenye apartment, kisha mchizi akachukua pesa zote kwenye akaunti ya Remi akawa amepotea. Remi anaumia kinoma isee, maana anapenda wanaume kwa moyo wake wote, lakini wao wanaishia kumuumiza tu. Chinwe akasema siku moja atampata mwanaume anayempenda kwa dhati, kwa hiyo anapaswa avumilie tu. Sasa mnaojiita ma BFF basi mjifunze hapa kuwa BFF wa mtu ni kujitoa kwa kila hali kwa mwenzako. Matatizo anayopitia mwenzako unapaswa uyabebe kama yako pia. Akilia wewe lia zaidi, na akicheka wewe cheka zaidi yake. Yani fanya kila kitu kumzidi yeye. Chinwe kwenye maisha yake anapenda sana watoto, akimwona mtoto tu anachanganyikiwa, lazima aende kumuona yani. Nathan akasema mke wake anapenda sana watoto, akiona mtoto anafurahi sana. Naelewa hilo, hata mimi nilikuwa hivyo. Nilipompata tu nikagundua kuwa mzazi sio kitu rahisi. Napenda watoto, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni kweli mwanao ni mzuri sana jamani. Ikabidi wamlipia anachodaiwa hapa supermarket huyu dada aise, kisa wamemwona na mtoto tu. Maongezi ya Chinwe na BFF huwa hayakomi, wanaongea kwa muda mrefu kishenzian, hadi mchizi ikabidi achukue simu yake kisha mwombe Remi akate simu, maana anataka kuenjoy na mpenzi wake hapa. Remi naye akawa amekubali. Sasa hawa watu wawili wamekuwa wakitafuta sana mtoto, lakini bahati mbaya hawapati.
Wanafuata ratiba zote yani, lakini mambo yanagoma isee. Huku Remi kazi yake imekuwa kuvusha wanaume tu, anabadili wanaume kama mashati, hana muda na mpenzi kwa sasa isee. Chinwe anatumia hadi dawa, lakini mambo hayapo upande wao. Chinwe anatamani sana kuwa na mtoto wake, lakini mambo bado magumu. Mume wake muda wote yuko naye bega kwa bega, wakiamini tu kuwa siku moja watakuja kumpata mtoto wao. Kila akipima ujauzito anakuta negative. Haya majibu yanamsikitisha sana Chinwe. Huku Remi ameopoa chuma chake kimoja hivi, leo anataka ichapwe kisawasawa yani. Mbavu nayo sio kinyonge, iliichapa hadi asubuhi aisee. Remi aliposhtuka akahisi kuna vitu vinatembea ndani. Alipotazama akakuta mwamba kamwaga kwenye shamba aisee. Kwa hiyo unanilaumu wewe, si ndio ulikuwa unataka niichape zaidi? Wewe ni mjinga eh? Naenda bafuni, nikitoka nisikukute hapa, hata kivuli chako tu sitaki kukikuta. Remi akamfukuza mchizi hapa, hataki kumuona tena. Wakati huo Chinwe naye ndo alikuwa anaingia hapa, ikabidi aulize kuna nini? Nilimpa kazi rahisi tu atumie kondom, lakini kaiachi pasukie ndani. Kwa hiyo haya ndo maisha yako unayoishi eh? Remi amekuwa ni mtu wa kubadili wanaume tu. Akasema wanaume wanataka kuenjoy, kwa hiyo acha waenjoy pamoja. Chinwe haamini kabisa hiki kitu. Chinwe na Nathan wakaja kwa mtaalamu hapa, akasema vipimo vinaonyesha kuwa wapo sawa. Inawezekanaje hatupati mtoto? Huwa inatokea. Nitawapa dawa mzitumie vizuri, mtapata mtoto tu, msijali, sawa eh? Lakini mnapaswa kuwa wavumilivu. Mchizi wakati anafanya kazi hapa akahisi njaa, ikabidi amwombe mke wake ampikie. Pale pale Remi akampigia Chinwe aise, akasema anaumwa sana, hali yake ni mbaya. Kwa hiyo Chinwe ikabidi aache kumpikia mchizi aende kumuona mgonjwa. Akamtaka Nathan kama vipi aagize chakula tu, maana Remi anaumwa sana. Kabla ya kuondoka, si ungenipikia kwanza? Natamani nifanye hivyo, lakini nasikia anaumwa sana. Unajua anaishi peke yake yule, lazima niende nikamuone. Yaani siku zote unamtanguliza rafiki yako kuliko mimi. Sawa, nitaagiza chakula. Chinwe akawa amesepa hapa, lakini hiki kitu hakukipenda kabisa Nathan. Sasa Chinwe akamkuta Remi amelala kitandani, hali yake ni mbaya mno, ikabidi ampeleke hospitali. Sasa walipofika hospitali akaambiwa na ujauzito aisee. He, baba ni nani sasa? Na ni mimba ya wiki 12. Chinwe alimlaumu kishenzi Remi. Unafanyaje kosa kama hili? Ulikuwa na utamu kiasi gani hadi ukashindwa kujua mpira umepasuka? Basi ungefanya namna ya kujilinda basi. Remi alikuwa analia tu, haelewi anafanya nini hapa. Chinwe akataka mjue muhusika, pengine wakimtafuta wanaweza kumpata, lakini kama mimba na miezi 12, muhusika ni Chike, mchizi ambaye alimtapeli Zanzibar. Sasa watampata wapi mchizi? Kila mtu kachanganyikiwa kwa wakati wake hapa. Huku Nathan amekaa nyumbani peke yake kwa muda mrefu sana. Mke wake bado hajarudi hadi visasa na wala hajampigia simu yoyote ile. Ikabidi achukue funguo ya gari amfuate huko huko. Huku Chinwe yuko biza anampikia BFF wake tu. BFF wake kashaingia kwenye janga, kwa hiyo ni lake pia, itabidi na yeye alikabili tu. Nathan alimpigia sana simu Chinwe, lakini hakuna aliyekuwa anaisikia hata mmoja. Remi ana mawazo kiasi kwamba hata simu hawezi kuisikia kabisa. Baada ya muda Chinwe akaleta chakula, inabidi Remi ale maana hawezi kushinda njaa. Chinwe alipotazama simu yake akakuta missed call 10 za Nathan. He, pale pale mlango ukagongwa. Alipoenda kufungua akakutana na Nathan hapa. Mchizi kafikaje hapa? Unanichukulia mwanaume wa aina gani ambaye sijali mke wangu hajarudi hadi hivi sasa, si ndio? Baby samahani, missed call 10. Bora ungepokea simu ili nijue uko wapi. Hiyo ni ngumu kwako, si ndio? Nilikuwa nampikia Remi, sikujua kama umepiga. Unajali kumpikia rafiki yako, unamwacha mume wako na njaa, si ndio? Naelewa umechukia, haujui. Nathan hajaipenda tabia ya mke wake, akawa amesepa. Chinwe amemchagua rafiki yake mbele ya mume wake. Remi akamtaka aende kwa mume wake, maana amesikia kila kitu. Chinwe hataki kumwacha mjamzito peke yake hapa. Baada ya muda Chinwe akarudi nyumbani kwake, kisha akaomba msamaha kwa mume wake na nini. Mchizi akasema, we ni mwanamke wa aina gani? Usiku huu unachagua kubaki na rafiki yako, unamwacha mume wako ndani kweli? Chinwe akauliza, unajilinganisha na rafiki yangu? Mimi ni mume wako. Ndiyo, we ni mume wangu, chochote kitakachotokea sikuachi. Hata we chochote ambacho kitanitokea hautaniacha. Ninachofanya ni kuwa na rafiki yangu akiwa na shida. Nielewe, naelewa unampenda sana rafiki yako, lakini usizidishe sasa. Baby ni mjamzito. Nathan akashangaa. Chinwe akawa anakuja kumsaidia Remi hapa mara kwa mara, anamdekeza kama mtoto aisee. Remi akasema anataka itoe hii mimba. Chinwe hataki kabisa hata kusikia. Remi anasema baba, huyu mtoto ni mhalifu, hawezi kuwa na hii mimba. Chinwe akamtaka mtunze huyo mtoto aisee, maana baadaye atakuja kumpa furaha. Chinwe akasema kwa huu umri hawapaswi kabisa kutoa mimba, kwa hiyo bora niwe na mpuuzi, usimuite mwanangu hivyo, huyo ni mtoto, ana baba, sema hatujui tu yuko wapi. Nathan hapendi tabia mke wake, anaamka asubuhi kwenda kwa rafiki yake, kisha yeye anamwacha mume wake ajala hadi visasa na nini, akirudi anaomba msamaha tu yanaisha. Yani hiki kitu hakipendi kishenzi yani. Ukawa ni utaratibu wa kila siku, lazima Chinwe aamke asubuhi aende kwa Remi na akirudi ni usiku, amechoka vibaya mno. Hiki kitu kinamkera sana Nathan. Sasa atafanyaje hapa? Leo akamwambia kama vipi amwambie tu ahamie hapa ili asiwe anahangaika kwenda huko kila siku. Remi akasema amekubali kumtunza mtoto. Chinwe alifurahi kishenzi yani. Si mnajua anapenda watoto huyu eh? Akamwambia ahamie nyumbani kwake kwa sasa ili awe anamjali vizuri. Basi bana, Remi akahamia rasmi nyumbani kwa Chinwe. Nathan akamkaribisha mgeni wake hapa, maana yeye ndo katoa Hili wazo noma sana mtu wangu. Swala la kutokupata ujauzito linamtesa sana Chinwe. Anatamani sana apate mtoto, lakini mambo hayajawa vizuri hadi hivi sasa. Remi akabaki kuwa mfariji wake tu wa kila siku. Licha ya kuwa Remi yuko hapa nyumbani, lakini Chinwe anachelewa sana kuingia chumbani. Akija lazima atoe sababu za Remi tu. Hiki kitu mchizi kinamkera sana. Mchizi akasema tulijaribu kupata mtoto mwezi uliopita, lakini tukashindwa. Mwezi huu tutafanyaje sasa? Na upo kitandani hadi muda huu. Badala ya kuangalia hilo, uko bize na rafiki yako ambaye ana mimba ya baba asiyejulikana. Usiseme hivyo kwa rafiki yangu. Kama hivi ndo natakiwa kulipa kwa yale yote ambayo amenifanyia, nitafanya na zaidi ya hapa. Ni rafiki yangu, sio rafiki tu, ni ndugu, lakini mimi ndo napaswa kuwa rafiki yako wa karibu. Kuanzia hapo wakanuniana kabisa, kila mtu yuko bize na mambo yake aisee. Hadi asubuhi kulipokucha, kila mmoja amenuna. Nathan ikabidi aombe msamaha tu kwa kila ambacho kilifanyika jana usiku. Vitu kaizo mtu wangu. Chinwe akawa amemsamehe mume wake. Mchizi akasema ana njaa, kwa hiyo anahitaji apikiwe uji. Bibi akawa amekubali aisee. Sasa cha kushangaza ni kwamba Chinwe akaanza kupika chakula kwa ajili ya Remi. Nathan alipofika jikoni akashangaa kinoma yani. Nilikuagiza chakula kingine, hiki cha nani tena? Nimeona nipike wali kwanza. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Remi. Nikimaliza tu nitakupikia cha kwako, sawa? Mwana akamaindi kishenzian. Kwa hiyo unampikia Remi kwanza kuliko mimi, si ndio? Najua sio vizuri, japo sijawahi kuwa na mimba. Nachojua wanawake wenye mimba wana njaa sana, muda wote wanataka kula tu. Mchizi akasema ameelewa, kwa hiyo ampikie Remi kwanza. Lakini mchizi hajapenda kabisa hata kidogo. Si mnamwona eh? Nathan alikaa muda mrefu sana hadi akapitiwa na usingizi. Chinwe akasema amemaliza kupika chakula cha Remi, kwa hiyo anampelekea kale, akimaliza tu anakuja kumpikia chakula chake haraka haraka. Mchizi njaa ilimkamata kishenzian, ikabidi aagize msosi tu, hana namna tena. Chinwe aliporudi akamkuta mchizi ameagiza chakula, pozi likamuisha kabisa. Wakaanza kubishana hapa, huku Remi anasikia kila kitu. Nathan akasema anachukia kuwa mwanaume ambaye anasababisha matatizo bila sababu, lakini ni ngumu kustahimili kwenye hii nyumba. Umeniacha, umenishindisha na njaa, unakuja chumbani umechelewa, unataka niseme nini sasa? Wewe ni mbinafsi sana, ninachokifanya ni kutokuwa mbaguzi, wewe ni mbinafsi tu. Remi akapata hasira, akaja kuchukua nguo zake hapa ili asepe. Anaona yeye ndo amesababisha ugomvi kwenye hii ndoa ya rafiki yake aisee. Sasa Chinwe alipomwona akawa amemkatalia, akasema huwezi kuondoka hapa, najua nakuvunjia ndoa yako, najua unataka kunijali, lakini chochote kikitokea kwenye ndoa yako kisa mimi sitajisamehe pia. Chinwe akamtaka Nathan amwombe Remi abaki hapa, maana ni rafiki yake peke yake aliye naye. Nathan ikabidi azungumze na Remi. Remi akawa amekubali kubaki aisee, kwa heshima tu ya Nathan. Remi akaja kuongea na Nathan leo, akamwambia anapaswa muelewe tu mke wake, kitu ambacho mke wake anakihitaji kwa sasa ni mtu anayemuelewa. Kwa hiyo namaanisha simuelewi mke wangu, si ndio? Sio hivyo, nachomaanisha ni kuwa kuliko kupambana na Chinwe kisa mimi, unapaswa muelewe tu. Wote tunajua mke wako anapenda sana watoto. Kilichotokea mwaka jana wakati dada yako anajifungua nadhani unakijua. Alikuwa anaenda Kadina kila weekend kumuona, licha kuwa ni mbali. Alikuwa anakaa muda mrefu sana kule, anasahau kama anatakiwa kurudi nyumbani. Huyo ndo Chinwe tunayemjua, mwanamke anayependa sana watoto. Nathan, unaelewa maumivu ya kukitaka kitu halafu kakikosa. Chinwe afanye hivi kwa ajili yangu, anafanya kwa ajili ya mtoto aliyeko tumboni. Naomba umwache, maana huyu mtoto ni wake pia. Mchizi hakujibu kitu hapa. Remi akanyanyuka sepe. Mchizi akaanza kumsaidia. Sasa Chinwe akimkuta Remi anapika lazima mtoe, hapendi kumuona na hangaika hapa. Unafanya nini jikoni? Natafuta ndege niende Madagascar. Hauni napika? Kwa nini unapika? Nina njaa. Ungenipigia tu nikaje kukupikia. Hivi hauna majukumu kwenye maisha yako wewe? Ndiyo, sina. Chinwe akamtoa hapa. Nathan naye akaja kuunga mkono juhudi za Chinwe, wakamtoa hapa jikoni wote. Sasa hao wote wawili hawajui kupika hiki chakula ambacho alikuwa anapika Remi. Sasa watafanya nini hapa? Ikabidi wamtafute tena Remi aje awasaidie. Si wamemfukuza. Kwa sasa wameanza kuishi kwa maelewano makubwa mno. Nathan alalamiki kama zamani, amekubaliana na hali. Michezo ya hapa na pale ikawa mingi mno mtu wangu. Tatizo la ujauzito likaendelea kuitesa akili ya Chinwe. Nathan huwa anamuonea huruma sana mke wake. Mwana naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Mara akasikia kelele huko. Alikuwa ni Remi aisee. Wakati wa kujifungua umefika aisee. Ikabidi wampeleke hospitali. Remi ameshajifungua na mtoto ni mkubwa tu. Muda wote Chinwe akawa anakaa na mtoto, basi wanaenjoy kinoma na mtoto wa Remi hapa. Sasa Chinwe muda wote akawa anashinda na mtoto, lakini kuna wakati anatakiwa kuwa na mume wake aisee. Kwa hiyo kuna muda Remi akawa anakuja kumchukua mtoto wake ili Chinwe akae na Nathan, vitu ka hizo mtu wangu. Basi bana, kwa mara nyingine tena Chinwe ametoka hospitali, anaonekana kuwa ni mtu mwenye huzuni sana. Kila mtu akajua mambo ni yale yale tu, hakuna kilichobadilika. Kila mtu alifurahi kishenzi hapa. Hatimaye Chinwe amepata ujauzito wake aisee. Nikuambie tu kwamba Mungu anakupa hitaji la moyo wako wakati ambao ni sahihi. Haupaswi kulaumu wakati ambao unapitia kwa sasa hivi. Jua tu kwamba Mungu kuna sehemu amekuandalia kwa ajili yako. Chinwe licha kuwa na ujauzito hakuacha kucheza na mtoto wa Remi. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu. Ninaitwa Best Friend. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.